Hebu tuambie siri ya hiyo zawadi.
Tunazidi kumshangilia Mungu kwa matendo ambayo anazidi kuyatenda hapa kanisa la Forward in Faith kupitia mtumishi wa Mungu Evangelist na Apostle Anthony Mkane. Ni muda wa ushuhuda, kushuhudia matendo makuu ambayo anazidi kuwatendea watu wake Mungu wetu. Nipo na dada, hatajitambulisha yeye anaitwa nani na Mungu amemtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Jina lako unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Joina Mligo. Mi kwetu ni Ugesa, ila saizi naishi shule ya Uhuru kule. Ehe.
Sawa, Mungu amekutendea nini?
Kwa kweli mimi tokea mwezi wa kwanza biashara yangu ilikuwa ngumu.
Has done for her.
Ndio.
Ilipofika mwezi wa tano kuna mtu alikaniambia, bwana Maajira, twende kanisani kwa mtumishi.
Business was hard. Someone told us to come here.
Mimi nikawa namwambia bwana, mimi siwezi kwenda kanisani.
Ndio.
Akasema sasa kama huwezi kwenda kanisani na unasema maisha magumu, biashara ngumu, utafanyaje?
Then she was denying.
Ndio.
Nikamwambia ni hapa nawaza kodi sielewi, maisha magumu.
Yaani kodi, hela ya kulipa kodi hamna.
She didn't even have money for
Sina.
Ehe.
rent.
Nikamuomba Mungu, naomba Mungu nisaidie ili nitoke kwenye hili tatizo. Lakini ilivyofika mwezi wa tano hali ikawa mbaya, yani maisha magumu, yani hata hela ya kodi sielewi nafanyaje fanyaje.
Kwamba kwa siku ulikuwa unauza hizo karanga au hiyo biashara yako ulikuwa unauza kiasi gani? Ulikuwa unamaliza zote au unaingiza kiasi gani sasa kwa siku? Nataka nipate utofauti wa zamani na hapa ambapo umesema mambo yalikuwa mabaya.
Zamani yani kuna muda mwingine yani nauza yani kwa mwanzoni mwanzoni nilikuwa nauza 10,000, muda mwingine 15,000, ile ilivyofika yani miaka yani miezi inavyozidi kwenda nauza 8,000, 7,000. Sasa haitoshi, inabidi mtoto ale aende shuleni, tupate hela ya kula ndani, yani ikawa yani maisha magumu, yani sielewi.
Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, nikalala usiku Jumamosi chwani.
And then she was prayed for.
Ndio.
Kwa kweli nilikuwa bado sina imani ya kusema
Ndio.
But she didn't have faith.
nitaponywa.
Ehe.
Nikaja hiyo Jumapili.
Ndio.
Nilipokuja Jumapili, Mungu naomba kwenye biashara yangu niwe napata hela, nilipe hela ya kodi
Then she came that she said, God, I need to get money for my business so that I can
Upate hela ya kodi. Ehe.
na matumizi madogo madogo.
pay for rent.
Ehe.
Mimi
Nini kimetokea sasa mwanangu?
Kwa kweli tokea nilivyokuja huku kwa Anthony Mkane, namshukuru Mungu kwa kweli, biashara ni nzuri, ni nzuri sana. Yani hadi nisidanganye kwa kweli, yani Mungu amzidishie Anthony Mkane.
Okay,
Kwa hiyo sasa hivi mambo safi.
saizi mambo yapo vizuri, namshukuru Mungu.
amekutoa kwenye kiwango kile ambacho ulikuwa unapata hiyo 10,000, kwa sasa hivi unapata zaidi.
Saizi namshukuru Mungu, nafanya biashara, nauza, yani hata nikienda saa 11 uhakika wa kupata hela ya kula na vitu vingine napata.
Ukiona kipi cha kumwambia huyu ambaye labda naye anafanya biashara za kutembeza hivyo hivyo za karanga, inawezekana matunda au kitu chochote kile, lakini amekata tamaa kwa sababu biashara zake zimeumba. Wewe Mungu amekutendea, lakini huyu amekata tamaa. Una kipi cha kumwambia?
Kwa mfanyabiashara mwenzangu, mimi nataka nimtie moyo, awe na imani, aje kanisani, aje apokee uponyaji, biashara yake itaenda sawa na maisha yake atayafurahia mbeleni, kwa sababu unajua mwanzoni unasema ha, mbona mtumishi ameniombea afu bado maisha yangu yapo vile vile. Lakini akiwa anaongeza imani, yani pale mchungaji anapokuja anamuombea na yeye akiweka imani ya kusema kwamba naamini saizi biashara yangu nataka iwe inakaa hivi, niwe napata hela, maisha yangu yakae vizuri. Yani Mungu kwa kweli atamsaidia na pia atamshukuru Mungu, yani hata akiwa anasema na roho ngumu, lazima atakuja kushuhudia kuwa Mungu amemtendea nini kwenye maisha yake, na tokea alikotoka ametoka kwenye maisha magumu mpaka saizi maisha yake yapo sawa. Yani atamshukuru Mungu.
Okay. Asante sana, mimi nikushukuru.
Amina. Na pia.